Wa shanga katika hifadhi ya kitaifa ya Maasai Mara wameelezea furaha yao kufuatia idadi kubwa ya watalii wanaomiminika katika hifadhi hiyo kushuhudia uhamiaji wa nyumbu, hali ambayo imeongeza mauzo ya bidhaa zao. Wanawake katika kituo cha biashara cha Talek wamesema wamepata mapato mengi msimu huu, wakishukuru serikali ya kaunti kwa kuwapa nafasi ya kuuza bidhaa zao. Kufuatia ongezeko la watalii wanaomiminika katika hifadhi ya kitaifa ya Maasai Mara ili kushuhudia uhamiaji wa nyumbu, wafanyabiashara wa shanga katika kituo cha Talek wameshuhudia mauzo kabambe kutokana na biashara ya shanga, ambapo wamepata faida kubwa msimu huu na ambapo itawawezesha kupanua biashara na kusomesha watoto wao.
Tunashukuru gavana yetu kwa sababu ametupea chance ya kuuza hizi mashanga, kwa sababu kama si yeye hatungekuwa huku, na tunashukuru kwa yeyote, kwa sababu watoto wetu wanaenda shule juu ya hii mashanga, na tunakula vizuri juu ya mashanga, kwa hizi mashanga yetu tunashona tukiuza. Tunashukuru, tunashukuru tu kwa sababu hatulali njaa, tuko sawa.
Kaa hapa nauza kitu ya wageni, shauri ya kazi ya mtoto naenda shule, leo nataka pesa. Kwa biashara mzuri nakuja hapa.
Meneja wa Matila Bush Camp Joseph Kakonzo amesema kuwa kambi nyingi za wageni zimepata faida nzuri msimu huu na kupongeza serikali ya kaunti kwa kuweka mikakati madhubuti ya kuhakikisha wageni wanaingia na kutoka bila kuathiri wanyamapori.
Pick vizuri sana, na ningependa kurudisha shukrani kwa county government kwa sababu wameweza kuweka mikakati mizuri kabisa ku make sure that park imeweza kuwa na sanity, imeweza kuwa na usawa, na tunaona ndio kwa biashara si vile imepick kama miaka zingine, lakini with time, because the key aim ni kurudisha the sanity, bringing back the old Mara which was full of pride, full of sanity. Na so tunashukuru na tunasema tuendelee hivyo hivyo, na tuna hope if this goes well, in the coming few years we are going to have the Mara we used to have.
Aidha, mwongoza watalii na mwenye uzoefu Anton Tira ameishukuru mamlaka ya kudhibiti utalii kwa kuwakabili waongozaji bandia, akisema kuwa waongozaji na madereva wasio na taaluma wamekuwa wakiharibu taswira ya sekta hiyo.
Pande ya TRA license hiyo lazima serikali aingilie kati, sababu najua kwa hii industry tuko na wakora mingi sana huko kwa hii industry ya tourism, sababu wageni ni watu unaweza danganya, unaweza mwambia anything na hao wanakubaliana, sababu anafikiri wewe ni professional ya hii kazi, lakini watu wengi sio professional. Unaonanga wageni akikuja analia, anasema pesa yao imeibiwa na haijafanyiwa kazi. So mi naona hiyo kitu iingiliwe kabisa na hiyo kitu ikwame kabisa, sababu hakuna vile tutakuwa Wakenya na tuko na hii industry mzuri hivi na inaleta pesa Kenya, alafu watu wanakuja kuharibu.